Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo siku ya jana yule ambaye ni mwanasiasa na mwanaharakati, namzungumzia Morara Kebaso ambaye analenga kuwania kiti cha urais hapa nchini Kenya, aliweza kuhudhuria ibada ya kanisa katika kanisa lake Pastor Nganga pale, na ambapo wengi wa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wameweza kutumia video hii ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambapo inaonyesha Pastor Nganga akiweza kumchekelea yule ambaye ni Mheshimiwa Morara Kebaso baada ya Morara Kebaso kuweka wazi kwamba sasa atakuwa anawania kiti cha urais mwaka 2027, ambapo kwenye video hii inaonekana Nganga akimuuliza Morara Kebaso kama ako na uwezo wa kuweza kuongoza taifa la Kenya, na ambapo hapo waumini wameonekana kumchekelea yule ambaye ni mheshimiwa, anamzungumzia Morara Kebaso. Lakini wengi wa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba labda Morara Kebaso anamtumia Pastor Nganga aweze kupata umaarufu, ambapo sasa tunajua vizuri kwamba wengi ambao wanatembea kwa karibu na Pastor Nganga huwa wanapata umaarufu sana. Hebu tuweze kutazama tu video hii, na sijui kama unaweza mpigia kura Morara Kebaso ama unafikiria kwamba bado hajafika mboga. Hebu tuweze kutazama video hii kwa sasa.
Ndio naona rais. Ah, iwe hata hujakula. Hauna soksi. Ah, hii nayo ni kali. Hii Gen Z hii. I wish nikate 40 years nirudi. Una miaka ngapi sasa wewe?
29.
29.
Naam.
Soga soga hapo wewe. Ongea nikiwa siko hapo.
Wapenzi wa Mungu, Neno Evangelism Center na wasalimia hamjambo. Mimi naitwa Kebaso Morara. Nimekuja na hawa viongozi ili kuwaomba kwamba muweze kuomba na sisi tuweze kutembea safari pamoja ya kukomboa nchi yetu.
Thank you.
Mimi natafuta kiti ya kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Lete maji hiyo.
Na mkinipatia nafasi.